Zero Planet.
Ice FM.
Jamaa anaitwa Wyse, ngoma inaitwa Siamini, bonge moja ngoma kutoka kwa mshikaji. We kijana mzuka, niambie.
Nakuwa mimi. Kama kawa.
Kama kawaida mwanangu, uko fresh eh?
Hapa mwangu nimepaki niko fresh, ndio nataka nikushtue kwa sababu nataka nichomoke tena hapa, lakini bahati nzuri umenipigia.
Na haina noma mwanangu. Siamini ni ngoma tamu sana mwanangu.
Bwana, nashukuru sana mwanangu.
Itakuwa poa tukifahamu Wyse asili yake wapi, anatokea wapi, ni aje ni aje, itakuwa fresh kinoma mwanangu.
Wyse asili yake, Wyse mimi nimezaliwa Zanzibar, Unguja pale, hospitali moja inaitwa Mnazi Mmoja, miaka kama 22 au 23 iliyopita hivi, umeona?
Yep.
Kwa hiyo Wyse mimi ni Mzanzibari kabisa, Mzanzibari halisi, lakini nimekulia Dodoma shule ya msingi ile nimesoma soma Zanzibar kidogo kule, mambo ya kuhamishwa hamishwa wazazi kazi, ya mamangu akahamishwaga kazi Dodoma, basi na mimi nikahamia Dodoma nikiwa mdogo kama kwenye darasa la saba hivi. Kwa hiyo nikasoma elimu yangu yote nikasomea Dodoma, nikakulia Dodoma, akili nikapata Dodoma, harakati zangu nikaanzia Dodoma. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Dodoma ni nyumbani pia, kwa hiyo ni Zanzibar na Dodoma.
Na jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi kabisa ni Abdulaziz Hussein.
Na hii Wyse imekujaje kwenye Abdulaziz mwanangu?
Hiyo kwenye Wyse hiyo nakumbuka nikiwa form 1 kabla hata sijaanza harakati za muziki, nilikuwa form 1 Dodoma pale. Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anashindwa kutamka jina Abdulaziz, umeona? Alafu ni mwalimu ambaye alikuwa ananipenda sana darasani sababu alikuwa anafanya vizuri kwenye somo lake, na kumbuka alikuwa biology, yeye alikuwa anashindwa kutamka vizuri jina langu Abdulaziz, Msabato, yani Mkristo kabisa mpaka jina la mshinda kutamka. Sasa kutokana na nilivyokuwa darasani, ustaarabu ule upole, akawa ananiita Wyse. Yuko wapi yule Wyse, yule kijana Wyse, the Wise boy. Sasa washikaji nao wakaanza kuniita hivyo hivyo, Wyse, Wyse. Washikaji wote wakaanza kuniita Wyse, Wyse. Kwa hiyo kabla hata sijaanza harakati za muziki, kwa hiyo jina nilikuwa nalo shule, nilikuwa naitwa hivyo, watu wakawa wananiita hivyo. Kwa hiyo nimekuja kuingia kwenye mjini, nikaona niendelee nalo. Maana yake ni busara au hekima, busara, kitu kama hicho, au mtu mtulivu. Yeah.
Na harakati za mziki umeanza mwaka gani rasmi?
Harakati za muziki rasmi nimeanza nikiwa kidato kama cha tatu hivi mwaka 2011, ambapo kuna washikaji nilikuwa nakaa nao kipindi hicho, walikuwa wanapenda sana muziki, walikuwa wanapenda sana muziki, wanachomoka wanaenda studio, na mimi nilikuwa nachomoka nao, wanakuja na mabiti, tunaimba, tunafanya, tunakuwa tuna have fun. Kwa mwaka huo nikaanza hizo harakati. Mwaka 2012 mama akaja akanikuta studio chumbani naimba na nini na chana naimba. Akaona kumbe mbona unakusikia napenda muziki na nini. Kuna rafiki yangu ana studio, twende nikupeleke. Kwa mama yangu akawa mtu wa kwanza kunipeleka studio hiyo 2012, niko form 4, akanilipia nyimbo nikafanya nyimbo yangu ya kwanza mwaka 2012, lakini haikufika mahali, unajua tena mwanzoni na nini. Alafu hapo nilikuwa nasoma mimi sana sana, nilikuwa nasoma shule za boarding, kwa hiyo nilikuwa nakosa muda wa kufanya harakati wa kuhustle na nini. Kwa hiyo nimefanya nyimbo yangu ya kwanza nikarudi shule. Nilipomaliza form 4 nikasema sasa hapa nitaanza kukomaa vizuri kabisa na muziki. Pale nikawa nikipata nafasi naingia studio za Dodoma, studio ndogo za producers wadogo, nafanya napata uzoefu. Nimefika form 5 nikawa naendelea kufanya. Form 5 nikawa nishakuwa msanii kidogo mkubwa kwa Dodoma. Unajua? Dodoma nilikuwa nikapata jina kidogo, tuzo za Dodoma nilikuwa napata, nyimbo zangu Dodoma zikawa kubwa, naimba na watu. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea show yoyote Dodoma, hata kama kuna wasanii wanakuja wakubwa zaidi, na mimi nilikuwa napata nafasi. Sasa kwa hiyo siku moja kulikuwa kuna show Dodoma ambayo alikuwa na perform Ben Pol, na mimi kama kawaida na mimi nikapata nafasi hiyo, kwa sababu nilikuwa kwa Dodoma ni msanii kidogo mkubwa. Kwa hiyo tukafanya ile show hiyo ni mwaka 2015 hiyo. Nikiwa na maana kwamba miaka mitatu kutokea hapa sasa hivi ambapo tulipo. Kwa hiyo ile show wakapanda wasanii wa Dodoma wamepanda, afu nakuja napanda mimi, afu ndo wanakuja napanda wasanii wao walioalikwa, ambao mmoja wao alikuwa Ben Pol. Kwa hiyo mimi nikapiga show yangu kazi kweli kweli, nimeshuka nikaamua kwamba Ben Pol anakuita yupo kwenye gari bwana. Kwa hiyo nikatoka nikaenda nikamcheka, akaniambia bwana, nimekusikiliza nimesikia una kitu. Kama vipi sasa hivi nipo juu, lakini tubadilishane namba nini tuwasiliane. Basi tukabadilishana namba, tukaanza kuwasiliana kuanzia siku hiyo.
Na hapo ndo mwanzo wewe kuanza kufanya kazi na Ben Pol.
Ndipo tumeanza kazi pamoja, lakini sasa ilikuwa ni ngumu kidogo kuwa pamoja kwa sababu alikuwa anakaa Dar, mimi nilikuwa nakaa Dodoma, afu nilikuwa nasoma. Alafu pia isitoshe, kwa hiyo yeye alikuwa yuko Dar, nikipata nafasi tuna chat, tunawasiliana. Nimemaliza form 6 tukakubaliana kwamba nikimaliza form 6 tutakutana. Lakini kumaliza form 6 nikaenda jeshini, maana kuna siku kumaliza form 6 naenda jeshini miezi mitatu. Kwa hiyo mimi nikaenda jeshini Tabora, ila nikipata simu na mcheki, nikaja nikapoteza simu, nikarudi jeshini hiyo mwaka 2015, nikamwambia bwana Ben Pol anakutafuta, Ben Pol anakutafuta. Kwa hiyo nikatafuta tena namba yake, nikamtafuta, akaniambia bwana nilikuwa nakucheki nini na nini. Njoo Dar. Nikaja Dar tukaonana, nikapanga, nikafanya mishemishe, nikasoma pia chuo Dar, sasa hivi tunaishi pamoja na hapo tukaanza kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo tumeanza kazi rasmi tuseme nikiwa mwaka wa kwanza chuoni.
Na bado unasoma?
Nasoma sasa hivi nakaribia kumaliza mwezi wa 7 bado majaliwa namaliza.
Na unasomea nini?
Nasoma mambo ya maabara.
Mimi nasoma mambo ya maabara, laboratory, science.
Kwenye Bado Kidogo ya Ben Pol ulishirikishwa na ikafanya tukufahamu, lakini ulipewa nafasi ndogo sana mle ndani. Imekuja ngoma nyingine inaitwa Lau Nafasi, nayo pia umeimba sehemu ndogo sana. Ni kwamba Ben Pol anakubania usisikike kwa kiasi kile kwenye hizo collab ambazo mnafanya pamoja, au nini ambacho kipo chini ya carpet sisi hatukifahamu?
Kitu kimoja ambacho watu hawakifahamu, kabla ya Bado Kidogo mimi na Ben tulikuwa tusharekodi nyimbo zinafika 10 nyimbo za pamoja. Umeona? Maana tulikuwa tunarekodi muda wote, kama nilivyokuambia ni miaka 3 hivi. Mimi nilikuwa nafanya kama nilikuwa backup wake kwenye show zake, namfanyia backup show zote ambazo kafanya Ben Pol, mimi nilikuwa nasimama nyuma na mic yangu pale kabla ya kutoa nyimbo hata moja, lakini pia muda wote tulikuwa tunarekodi. Kwa hiyo kilichotokea kwenye Bado Kidogo, mfano nianze na Bado Kidogo. Bado Kidogo ni nyimbo ambayo Ben Pol alisharekodi yote imeisha. Akaja nyumbani studio akaniambia, bana, nimetoka studio nimerekodi nyimbo, unaisikiaje? Nikasikiliza ile nyimbo nikamwambia nyimbo kali sana, afu inabidi itoke kwa sababu Januari watu wanalalamika na stress, ni nyimbo ambayo nahisi inabidi itangulie itoke. Akaniambia wewe kama vipi unaweza kwenda studio pale ukafanya kitu chochote. Sasa mimi nikamwambia lakini nyimbo hii mbona kama ndefu, ishatosha na dakika 4 na sekunde 9. Na nyimbo tunajua kawaida nyimbo, kwa mfano kama mimi mwenyewe binafsi nyimbo zangu sitaki zivuke dakika 3. Umeona? Sasa nikamwambia Ben, nyimbo yako na dakika 4 alafu ananiambia tena nenda studio tukafanye chochote. Akaniambia nenda tukafanye chochote utakapoweza, wewe nenda tu. Kwa hiyo mimi nikaenda studio kwa sababu nikasema haya, nikapita studio nikamwambia producer achia, tengeneza gap hapo katikati. Umeona?
Yeah.
Niingize kitu. Umeona bwana? Akaniambia na producer akaniambia kwa nini usiimbe, kwa nini usiingize verse? Nikamwambia du, hata itakuwa tarabu. Basi tufute verse za Ben. Nikamwambia huwezi kufuta verse za Ben kwa sababu verse zimekaa mimi naona zote ziko tight. Mimi sitaki pia msanii afute verse zake kwa sababu yangu. Kitu hicho nakichukia sana. Kwa hiyo basi nikatengeneza zile sekunde zangu, nikaingiza mimi kile kipande kidogo vile vile. Kwa hiyo sio kama Ben Pol amenibania, no. Mimi ndo nimeingiza kile kipande. Hiyo kwa story bado kidogo, lakini nimefurahi, watu wamependa, watu wamekipokea vizuri, watu wamesikia nilichokifanya japo kidogo. La Unafasi tulikubaliana kabisa mimi na Ben kwamba tunairudia ile nyimbo, tunafanya cover ya La Unafasi. Kilichotokea siku ambayo tutakuwa kwenda studio, Ben alikuwa ananipigia simu, mimi nilikuwa nimepitiwa na usingizi mpaka kupokea simu. Kwa hiyo akakasirika kidogo. Umeona? Akawa anafanya mwenyewe, akaamua kwamba kama mtu ananipigia simu apokee simu, mimi nachapa mwenyewe nyimbo. Sasa nimekuja kushtuka baadaye nakuta message zake na message zake kibao. Kwa hiyo mimi kabla ya kumcheki nikana mcheki na mimi akawa apokee simu. Unajua namtumia message ajibu. Kwa hiyo mimi nikaamka nikakimbilia studio. Kufika studio nikakuta na yeye nyimbo ishaisha. Umeona? Nikakuta nyimbo ishaisha. Kwa hiyo nikaanza kumuelezea kwamba bwana sikupokea simu, nilikuwa nimepitiwa na usingizi na nini. Ndo na yeye nikafanya hivyo, nikamwambia bwana badilisha, nikamwambia producer hapa badilisha key, mimi niimbe. Umeona? Ila msifute kitu. Nikamwambia tu badilisha key hapo, badilisha muziki, mimi niingize verse. Na ndio maana ukisikiliza La Unafasi sema ambao mimi naimba muziki unabadilika pale. Na kwa hiyo na yeye nikaimba hivyo nikamwambia basi fresh, hapa fresh. Kwa hiyo ilikuwa hajawahi kunibania wala hajawahi kunipeleka nafasi ndogo.
Bana fresh, nimekuelewa vizuri mwanangu. Una ngoma mbili mtandaoni, kuna ngoma inaitwa Siamini, kuna ngoma inaitwa Asante. Nataka kujua hizi ngoma mbili hizi, Asante pamoja na Siamini.
Yeah, Siamini ndio ngoma yangu official na ngoma yangu ya kwanza. Asante hiyo ni ngoma ambayo tu nilirekodi zamani sana. Kama nilivyosema nyimbo ambazo nilirekodi enzi hizo. Producer ambaye nilifanya naye hiyo nyimbo ndo ameachia hiyo nyimbo labda. Maana mimi nilikuja nikakutana nayo mtandaoni. Kwa maana sio kuiposti popote, sio kuiongelea popote, sio kuishare popote. Ilisambaa nyimbo ambayo imesambaa. Lakini Siamini ni ngoma yangu ya kwanza, ni ngoma yangu official. Na ngoma zangu nyingine pia tuwasubiri zitakuja. Ile Asante ni ngoma ambayo ilitoka tu kwa mazingira, labda tu producer alishikwa na tamaa kwamba wewe nitoe na mimi nisikike. Unajua bana producers wetu hawa.
Haina noma. Na watu wategemee mategemeo gani juu yako sasa?
Bwana, kwanza kabisa kabla sijasema tegemee nini kutoka kwangu, unajua kwanza kabisa mpangaji Mungu. Umeona? Kwa kwanza Mwenyezi Mungu akujalie uhai, pumzi na maarifa, watu wategemee vitu vizuri zaidi. Ngoma basi nzuri zipo ndani, na ngoma ndani zinafika 15 ambazo zote ziko tight, ambazo kuna nyingine nimefanya mwenyewe, kuna nyingine za collab, unajua? Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri, vitu tofauti, na naomba tu niwaambie kwamba bado hawajanisikia mimi. Unajua? Bado hawajanisikia.
Haina noma mwanangu, time sio rafiki. Kama vipi, kamilisha kwa kusema jambo na fans wako, taka vizuri pia.
Jambo la kukamilisha kwa watu wangu wa Njombe, Siamini wapo, ipo nje tayari, ipo YouTube pale tayari, audio nayo ipo, walikuwa sehemu tofauti tofauti, lakini waendelee kunisupport, waendelee kumsupport Wyse, waendelee kumsupport Ben Pol, tupo kwa ajili yao na tunafanya vitu vizuri kwa ajili yao.
Haina noma mzee, poa poa.
Pamoja sana.
Yeah, mimi nimekamilisha kuhusiana na Wyse. Naitwa Gami DD Gami Gami the Doctor, tiba burudani. Kwenye hizi kazi tumeshindikana.
Zero Planet.
Zero Planets, baby.